Naam, karibu sana. Safari ni hoi. Karibu sana hapa, tuendelee na mjadala ambao tuliweza kuanzisha siku ile ya Jumamosi iliyopita, ikiwa lengo, dhamira, makusudio letu kuhakikisha kwamba hizi ndoa Mungu akishajalia kuanzia mwaka 2019 tutasikia lalama, itakuwa ni raha tu mstarehe, manake juhudi za kurekebishwa zinafanywa leo hii. Na Bi Msafwari, narudi kwako kuweza kutufungulia wakati ninamkaribisha Sheikh Juma Amir, Bishop Mwarandu na pia vile vile Mkala Mwamboze. Wanawake juzi, baada ile mada ya juzi, ni kama walisema tumewalenga wao sana, ilhali sisi wengine pia tumelala kazini.
Wao sana. Okay. Sasa kabla sijazungumzia leo tutasema nini, mimi kwa upande wangu ningependa kuwakumbusha kina mama. Kwa kweli mimi pia wiki iliyopita nilijifundisha nikaona kwamba nilikuwa na makosa, na labda we haya makosa hujayagundua, lakini mimi niliyagundua, nitakwambia alafu na wewe urekebishe. Kwa kweli haya mavazi ya kubadilisha, ukasema kwamba naingia jikoni basi ukachukua dera la zamani, ukachukua kitenge kilicho parara parara, mimi nilikuwa nikifanya hivyo. Sasa nachukua vile naona unga wa ngano utaniharibia nguo zangu, nikafanya, kumbe ni makosa. Kwa hivyo kutoka wiki iliyopita nilielewa kwamba kwenda jikoni na nguo za zile za kuparara parara ni makosa. Kwa hivyo mama, kama leo uko jikoni, jaribu vae vazi lile ambalo ukiwa jikoni mume wako atafurahia. Mimi nilijifundisha na nikajuta. Kwa hivyo wewe nakukumbusha usije ukajuta kama
Wasishinde na tishati za shabiki.com hizo hizo wanashinda nazo kila siku.
kabisa. Makosa kabisa, zile za kampeni ndio wazivaa ukipika fulani tosha. Sasa huyu bwana atakwambia ikiwa fulani tosha, kwani mimi sitoshi? Kwa hivyo vaa nguo nzuri. Sasa kwa sababu tunaambiwa kwamba tulizungumzia sana kuhusu wanawake, leo tutarudi upande wa wanaume.
Aha.
Tuangalie, je, mwanamume aliyetokota akaiva ni upi?
Mmetokota Sheikh Juma Amir
Wengi wetu tuko chunguni.
Bado.
Kwa kweli katika mambo ya ndoa, fikra za Kiislamu ni kwamba mume ndiye kiongozi wa ndoa katika maisha yote. Mwanamume ndiye msimamizi, ndiye programa halisi wa mambo ya ndoa. Na kwa hali tuionavyo kila sehemu, mpaka imebidi watoto wa kike wachukue hatua. Ni kweli iwe semayo watu wa kike, imebidi sasa wachukue wao hatua, wasimame wao kuwa viongozi. Nitaieleza. Wanaume katika mambo ya usimamizi wa ndoa zao, wengi wengi, idadi kubwa ya kutisha, wamezembea kiasi kikubwa sana, ama kwa kutojua au kwa dharau za miji au kwa lolote lile litakalokuwa, lakini wamezembea tenda kazi zipasavyo katika ndoa.
katika ndoa
Ushaelewa? Tenda kazi zipasavyo, wamekwenda katika tenda kazi watakavyo. Ni vitu viwili navyo vyapingana. Kinachopasa ni A, B, C, D. Kwa mfano, wanandoa walimuuliza Nabii wakati yuko hai, sisi tuliooa twatakiwa kuwafanyia nini wake zetu? Yakaletwa mambo mafungu mazuri. Unalazimika kumlisha, unalazimika kumvisha, unalazimika kumuheshimu na usimtukane. Mama wa ndoa hatukanwi, ni kumuumiza sana na kumvunja moyo, kwa sababu Uislamu wachukua kwamba mwanandoa mke ni yule mbebaji mimba, ni yule mzazi, ni yule mnyonyeshaji, ni yule mwenye masikitiko zaidi katika, atajitolea usingizi wake, atajitolea hali yake katika kila kitu. Huyu si mtu wa kufaa kutukanwa, huyu si mtu wa kufaa kutopewa chakula.
aweze kutukana.
Sasa sijui kama utanipa nafasi nikueleze.
Nitakupa nafasi za kueleza unaga ubaga, na kuna mtu ameweza kuleta Sheikh nimlete Bishop kabla niweze kuleta Mkala, ni kwamba kuna mtu anasema kwamba hawa wanaume na ama wanawake, wanawake na wanaume, haya mambo ya daddy, mami, babe, honey, sijui nini, ndiyo balaa ambazo zinakuja katika ndoa. Bishop, unasemaje kwamba anasema hizi mambo yetu ya ndio kila kitu?
Unajua, kila mara napoongea kuhusu mambo ya ndoa hutaka kujua ilianzia wapi na nani aliileta.
Aliyeibuni ndoa iwe kwa mwanadamu ni nani? Na nagundua mwanzilishi ni Mungu. Na kama vile hata hizi kamera tunazozitumia, aliyeitengeneza hii kamera amepeana na utaratibu wa jinsi inavyoweza kutumika ikadumu sana. Ukidharau ule utaratibu, bila shaka itaharibika. Naye Mungu alimfanya mwanaume awe ni kichwa katika nyumba yake kwa mkewe, awe ni baba kwa watoto. Na ili ndoa isimame vizuri, ni aelewe Mungu anasema nini. Na kwa sababu watu nyakati hizi za mwisho wamekataa kujua Mungu anasema nini, wamejibunia vitu vyao ambavyo vimekuja kukoroga. Ndio nasikia majina hayo ya hani, dadi, hata watoto anaita baba Buda na mama anapewa jina lingine, ambapo Biblia haisemi hivyo. Inasema mume ampende mkewe.
Lakini hilo swala linaleta Bi Msafwari mkala kabla watu na tushakuwa na mkala. Wanawake wengi hapa nchini Kenya na maeneo mengine wanaposema kwamba mume awe kichwa, kuna wanawake wanasema kwamba
Unajua Rashid, hiyo nafikiri imeletwa na msemo wa what a man can do a woman can do better.
wanawake wanapinga siku hizi.
Elewa, kile kitu mume anachoweza kufanya hata mke anaweza kufanya bora zaidi. Lakini kile kitu ninachojaribu kukifikiria wakati mtu amesema vile, lazima ajirudi na ajikumbuke ya kwamba aliumbwa mke na madhaifu yake na ubora wake, na mume akaumbwa na madhaifu yake na ubora wake, na Mungu alikuwa na kusudio. Kusudio lake ilikuwa tutegemeane, mmoja asijione amekamilika zaidi ya mwingine. Sasa we unapohisi vile, kuna ile heshima ya mke na kuna ile heshima kwa mume, ni heshima mbili tofauti kabisa. Na kama leo ilikuwa nimeketi, kuna sinema nilitizama kitambo inaitwa Submission ya Kinigeria. Labda waelekezi wa vipindi Moniki hii wiki hakikisha anairudia.
Monica anaweza jua.
Ni sinema ya kitambo kidogo, lakini ina mafunzo ya kuonesha unyenyekevu wa mke kwa mume na mume kwa mke. Ni mambo mawili tofauti kabisa. Sasa we angalia, ni kama kiburi na jeuri. Yaani ni vitu ambavyo viko karibu karibu sana. Kiburi na kujiamini hususan ni vitu ambavyo viko karibu karibu sana, vimetofautishwa na laini nyembamba sana. Sasa wewe unaweza kusema najiamini kama mume, lakini kule kujiamini kwako kumbe ni kiburi kile. Sasa ni vitu ambavyo katika ndoa yako pia vitizame sana, unapotamka, unapotenda kwa mkeo, unaonesha kiburi ama unaonesha kujiamini.
Unaonyesha jeuri. Bi Msafwari, kuna wale dada zangu ambao wanakuja wanasema kwamba tunakubali Bishop Mwarandu na Sheikh Juma Mubarak kutuambia kwamba wanaume ndio vichwa katika familia. Kwa hiyo nakwambia sasa tuishi nao wanaume suruali. Manake jina tu, ana usaidizi wowote, yuko hapo tu ambiwe abi abi, ana chumvi, ana sukari, ana lolote. Je, hawa nao watafanywaje?
Kwa kweli wamekosea sana kwa siku hizi, wamebadilika, sio kama wale vichwa tulivyowajua zamani. Kwa sababu ukiangalia kwamba sasa hata kama ataitwa kichwa huyu bwana na nyumba atakalipiwe na mke, school fees alipiwe na mke, sasa atakuwaje kichwa? Kwa kweli kichwa ni yule bwana ambaye anajua majukumu yake kwa mke wake ni yapi, hapo utakuwa kichwa. Lakini anapokushinda ndio pale unakuta kwamba dharau inaingia, na utakuta wanawake wengi sana wana bidii ya kufanya makazi ya biashara, nasema hawa wa mashinani wanang'ang'ana, na utakuta kwamba atakwambia bwanake amemwacha akinywa pombe mahali. Sasa kweli kama mwanamke atang'ang'ana aende kuuza aje amlishe mwanamme, kweli huyo bwana ataonekana ni kichwa kwa nyumba? Inakuwa ni shida. Kwa hivyo utakuta kwamba vile vichwa vinapungua, vinakosekana kwa wanawake kwa sababu ya kwamba wale mababa hawawezi majukumu yao.
Sheikh Juma Amir.
Ni yale yale Rashid tuliyoyazungumza, makosa yaliyofanywa na wanawake, makosa yaliyofanywa na waume, kuchagua mke ambaye qualification alionayo yote ni kuwa yeye ni mrembo. Na wanawake wamefanya makosa haya na waendelea kufanya. Umemchagua mtu just because yeye ni handsome. Ushasikie wewe handsome huyo, siku moja mmekosa chakula ukamwambia kata matavu tufanye kitoweo. Handsome kukiwa na misingi, ulimchagua vipi handsome? Ametoka, umeshamchagua huyo ni handsome. Akitoka tu baada ya kufunga ndoa, mwenda nyumbani, amepigwa na baskili, ameanguka, amevunja, ametoa meno yote. Pana cha kudumu ndoa hapo?
Hakuna.
Si haja yake ni handsome huyu bibi Rashid, sijui kama tuelewana.
Wakumaanisha kwamba wewe Sam ukibadilika lazima atafute mtu mwingine.
Of course alivyochagua ni apate handsome, Alivyochagua kuna fala alikuja mmoja kusema mimi nikipata mume mwenye mwanya huyo ni mwisho. Sasa mwanya, ushaona values za mambo zimetupwa, tumekuwa sasa ni shere, ndoa yaogelea katika mchezo.
Lakini kuna
Ushaelewa vizuri. Handsome aweza kuwa handsome kweli, lakini handsome aweza kuwa mpumbavu, handsome aweza kuwa mvivu, handsome aweza kuwa bakhili, handsome aweza kuwa balaa. Kwa hivi pamoja na uhandsome kuwe na
Ongolesi.
kwa hiyo Sheikh Juma Amiri, unasema kwamba afadhali iwe hicho kipengee cha handsome
msingi.
Yes.
hakipo. Labda hangaliliki vizuri, tuseme si kama mimi, labda hangaliliki vizuri, lakini kama ana nidhamu akubaliki.
Umeona Rashidi huyo?
Matata huyu.
Mimi nakwambia tumesema
Kwamba unaweza acha handsome ukafuata maadili na ndoa ikadumu.
atafute kwanza handsome tutafute, hatuna haja ya kuwa na jibwa nyumbani. Tutataka mume wa kuangalilika. Hatuna mpango wa kuwa na punda nyumbani. Tunataka mtu wa
Ungenipa nafasi.
Mwache Bishop aongee.
kuangalilika, but kuweze kuwa na akiba ya pili ya mwanamume huyu
Ungenipa nafasi.
Mpe Bishop.
baada ya uhandsome wake, kazi yake, bidii yake. Kunaambiwa hapa tumekubaliana kwamba mwanamume ndio msimamizi wa ndoa. Ikiwa ni msimamizi wa ndoa, amejifundisha wapi, lini, vipi?
Bishop bwana,
Unajua, kama nilivyosema, ndoa ilitokana na Mungu, na Mungu hakukosea kumfanya mwanaume awe ndiye kuhani wa nyumba yake. Hata Mungu alipomtembelea Ibrahim, Sara alikuwa pale, na Mungu hakuongea na Sara kwamba sasa wewe utapata mimba bila kumjulisha Ibrahim. Akamwambia mwaka ujao tarehe kama hii mkeo Sara atachukua mimba. Mungu aliyeumba mtu, Mungu hakukosea. Na kama tutabadilisha ni kama vile tuangalie, Mungu angekuumba mburukenge, ungekuwa wapi saa hii? Ungemzuia na nini? Yeye ni mwenye uwezo wote. Ungekuwa saa hii kwenye dimbwi la maji huko, mburukenge au chura. Lakini aliona wewe unatoshea kuumbwa kwa mfano wa Mungu na akupatie utaratibu wa jinsi utaishi maisha ya furaha na kuongezeka hapa duniani. Tumekaidi kusikiliza Mungu, tumejiundia vitu vyetu visivyokuwa na uhai, na ndiposa ndoa haziwezi kusimama.
unasema haya mambo ya kuangalia muonekano na vitu kama hivyo,
Sikiliza, nimeona mtu mmoja tena hata ni mchungaji, kanisa yake imejaa wasichana warembo, wangeenda kwa beauty contest wote wangeshinda hii Nairobi. Lakini huyu wakati wa kuoa alioa kiwete. Hata nilimchangaa sana huyu. Tena wakufaa kumbeba wapande kwa nyumba, amweke kwa kitanda, wafanye mambo yao, walale vizuri na wamebarikiwa. Akaacha wasichana warembo ambao ni figure 8. Maana ndoa utoka moyoni, Mungu akikuconnect ikiwa umekuwa karibu na Mungu.
maadili.
Huyu mwanaume nikamshangaa, kwa nini wewe unaoa mama kama huyu, dada kama huyu? Akasema huyu ndiye wangu. Kuna mwingine ameoa kipofu, na huyo kipofu hata uimba sana, jina lake linajulikana, sitalitaja. Na mwanaume mzuri ameoa kipofu, hata anafaa kumshika kumwonyesha njia, na amekuwa mama wa watoto na wanaishi vizuri, hawapigani. Ni kwa sababu wanamtegemea Mungu.
Sema kitu. Yani hoja nzuri kabisa ya Bishop Mwarandu kwamba tunapokuwa tunakaa nao majumbani, usimuone mlemavu kadhani kwamba hawezi kuweza kuwa baba mzuri kwenye nyumba ama hawezi kuwa mke mzuri kwenye nyumba.
Watu wametoka kwa Mungu.
Licha ya ulemavu wake, ana maadili yake, ana nidhamu yake, unaweza kuweza kumuoa na ama ukaolewa naye na ukaweza kuishi vizuri kabisa. Kwako Mkala Momote, nafikiri wazee hapo wanakuja kusema kwamba kile kifungu ambacho watu wanakiangalia sana cha urembo ndio kama ndio balaa katika ndoa zetu.
Nafikiri Rashid, sisi ni watu ambao yani tuko katikati katikati, lakini tumejionea ya kwamba wake zetu tulivyowaoa sivyo walivyo sasa. Tuliwaoa angalau kifua kama mbee cha inuka, lakini hivi sasa kimepwaya. Tuliwaoa matumbo yao haya hayaonekani, lakini sasa wanjaribu, lakini mafuta ya njaa huko wataka kutengeneza mipira, sio? Na hilo tayari mfunzo la kwanza ya kwamba huyu mwanamke nilivyomuoa sivyo alivyokuwa. Na sisi waume ni tujua kwamba hii tibua tibua, hii tibuka tibuka inayotokea, maanake sisi hata uja baadaye, lakini wao wavamia pindi wanapoanza kuzaa. Tumechangia huyu mtoto wa wenyewe sasa kuanza kuwa na tumbo kubwa, hipsi zake zisiwe zile za zamani, Matiti yake akaanguka, tumechangia sisi. Kwa hivyo huu uharibifu huu ambao si uharibifu ndio utengenezaji, tujue tutauvumilia vipi. Mi kuna juzi nilikuwa namwambia jamaa fulani, unakwenda kuoa lakini andika daftari, na nitarudia kila siku, andika daftari la uzuri wa huyu mwanamke na ubaya wake, na uangalie zile changamoto ambazo unaweza kuzipata baadaye na huyu mwanamke, alafu ujiulize sasa, hivyo ndio vitu unaweza kuvivumilia. Fikiria zile scenario mbaya zaidi ambazo zinaweza zikatokea. Fikiria sasa mwanamke wako anachelewa, anakaa ofisini kwa muda mrefu. Fikiria huyu mke aanze kukosea heshima baadaye. Sasa hiyo akupenda, hiyo akutamkia kiunyenyekevu. Fikiria aanze kukosea heshima wazazi wako. Fikiria aanze kukosea heshima nduguzo. Fikiria hajui kupika. Fikiria hivi vitu alafu vikutokee. Bado utaimili ndani ya ile ndoa.
Utakaa naye ama
Unaona? Ndio ujiulize, lakini usiangalie ule ubora wake. Alafu kuna kitu lazima sisi waume tuthamini muda. Mwanamke ni kiumbe ambaye muda wake hachoki nao, wala hachoki kuambiwa na kupenda wala umzuri. Wewe Rashidi ukitoka ukiambiwa leo uko smart ni sawa. Usipoambiwa hata ukumbuke kama hukuambiwa. Lakini kwa mwanamke za kavaa akajipitisha hapa mara tatu mara nne, kusudi tu ataka kumwambia mke wangu mpendeza jamani. Unaona? Mashallah. Unaona? Yataka kusikia na hata choka kusikia. Lakini sisi muda tu unaweza ukaingia tu nyumbani na tayari ukafungua simu. Tata tata. Sasa yule mwanamke anakuangalia, yani uko kote ulikotoka, yani umefika nyumbani tena kitu cha kwanza ulichofika nyumbani unachukua simu unaitoa mfukoni unaifungua.
alala kugusana nywele, maanake amesuka zingine, lakini huna habari.
Unaona, kuthamini familia yako pia. Wakati unarudi nyumbani Rashidi, kama mwenda wazimu, lazima mwanamume ubebe kitu. Lazima ubebe kitu hata kama ni mkate. Manake unaonesha thamani kwa familia yako. Yaani hata kama ulikuwa kumepikwa pilau, kumepikwa nini, kumepikwa vizuri, lakini bado hoja na kitu chengine ili kuonesha kwamba yaweza kuwa hicho kitu labda kimekwisha na mkomo hitaji chengine. Hichi hapa ndo kiume yani. Mume haji tu hivi, ndio kaitwa dume masuruali. Kwa sababu wewe ukija mfukoni una simu na wallet. Sasa kwa nini usitwe masuruali?
Kwa maneno muda unasi kwa dakika moja moja kuweza kumalizia. Monica, nitamwomba dakika moja kwa kila mmoja.
Mi ningependa kuambia wanaume wajibidishe. Ikiwa utaketi nyumbani na hautajua majukumu yako, hautaelewa kwamba mwanamke ni msaidizi. Ukielewa mwanamke ni msaidizi utakaa vizuri. Wewe uchukue majukumu makubwa, mke mpe madogo, manake wewe ndio kichwa cha nyumba.
Dakika moja.
Mwanamke hana majukumu madogo, majukumu yake. Wewe wasemaje ungeambiwa uzae wewe Rashid? Namna utakavyokuwa smart na vyovyote utakavyo. Wewe ushasikia ambulance imepita ukaambiwa Sheikh ankwenda za panya.
Mwana
Size ya panya tu. Si mtu mdogo hivyo Sheikh. Mwanamke si vile mwamfikiria, mbebaji, sawa, mzaaji, mlezi, mnyonyeshaji, yote katika haya niliyoyasema. Wewe wataka kugawanyiwa lipi Rashid? Kama waona mwanamke ni mtu mdogo, wewe wataka kugawanyiwa lipi?
kunyonyesha.
Mbebaji wa mimba, mnyonyeshaji, ile huruma yake. Wewe ukiamka mtoto huyo umpendaye ambaye umemwita jina la babako, si mtoto umpendaye sana huyo? Lakini lao ukimeamka, amka, mwangalie huyo ameamka, mbona hushughuliki?
Bishop Mwarandu, sekunde kadhaa.
Mimi na waambia wanaume na wanawake wamrudie Mungu, wapate ushauri bora kutoka kwa Mungu. Maana imeandikwa, ole wao watoto waasi, asema Bwana, wapendao mashauri lakini hawayataki kwangu mimi, wanaenda kwa Farao. Hizo nguvu za Farao zitakuwa aibu yenu.
Naam.
Seme kitu, kauli nzito tunaweza kumalizia mkala wa Mwamboze.
Mi nitasema hapana dhambi kwa mume kukiri kosa na mume kuwa mkweli. Unapomtamkia yule mtoto wa wenyewe maneno mazuri na matamu mpaka ukamnyakua akawa wako, yale maneno simama nayo.
Naam.
Na unapomkosea usione umdhaifu unapomwambia mke wangu kweli hapa nimekosea, samahani.
Muombe msamaha. Seme kitu, nashukuru sana kwa kuweza kutizama. Asante sana Bishop Morris Mwarandu, asante sana Sheikh Juma Amir, Bi Msafwari Mkala. Kumbuka Bi Msafwari na Mkala baadaye kule katika Radio Citizen wanaendeleza na mjadala kwamba je, ni mashemegi mawifi ambao wanavuruga ndoa. Kwa usikose kuweza kusikiza Radio Citizen kutoka kwetu sisi, kwa kweli tumeweza kujifunza mengi.
Wiki ijayo nitakuwa nikijibu maswali yenu. Najua kuna wengi wana mambo waliouliza hatukuwajibu. Naomba tu wiki ijayo unisikilize ili niweze kukujibu yote ya mwaka huu yaliyokuwa yakikusumbua.
Seme kitu, tuwe na weekend njema, niweke mahali pema moyo.